Mtazamaji wa Vipaji Online TV, tuko katika mkutano wa WAWATA. Mkutano huu ni wa dekania ya Mbagala ambao unajumuisha parokia 7 ambazo ni pamoja na parokia ya Kutukuka kwa Msalaba Kizuiani, ambapo leo ndo mkutano unakofanyikia. Parokia nyingine ni pamoja na Mbande, Kijichi, pia pamoja na Mbagala Kuu na kadhalika na kadhalika. Lakini pia mimi naweza nikasema kwamba tunahitaji kujua mengi ambayo leo wanakuwa wanazungumzia, na nitachukua wawili au watatu ambao ni pamoja ni viongozi wenye kutuambia nini wanachokijadili, ili hata wewe uliyekuwepo nyumbani au mama mzazi ambaye pia ni mwanachama wa WAWATA upate kufahamu haya. Mimi naitwa Winston Pastori, ungana nami katika kipindi hiki. Asante.
Naitwa Aksa Yora Mruvinga, natoka parokia Mbagala Kilamba, Mtakatifu Polycarp, askofu na shahidi.
Nashukuru sana. Ningependa kufahamu au tungependa kufahamu hasa wale wanaoweza kutazama kupitia Vipaji Online TV. Je, ni kitu gani hasa ambacho leo tumekuwa au mmekuwa mkikizungumza hasa ili hata yule aliyekuwepo katika kule nyumbani au mahala fulani apate kukifahamu zaidi naye akapate kushiriki kupitia hiki ambacho leo mmekizungumza?
Leo tumekuja hapa kwa sababu ya mambo mengi, lakini mojawapo kwa ajili ya mambo yetu ya jimbo. Sisi ni WAWATA ambao tunasimama kwenye jimbo na pia kujua habari za jimbo ambazo ziko mbele yetu, mojawapo ikiwa tuna safari ya kwenda Visiga. Kule huwa tunaenda kwa ajili ya kuwalea watoto wetu ambao wako watawa, wanajiandaa kuwa mapadri. Kwa hiyo huwa kuna matoleo mbalimbali ambayo huwa tunawapelekea. Kwa hiyo tumekuja kama viongozi wa dekania ili kupanga na kuona jinsi ya kupeleka hizo fedha, na pia tumekuja kwa ajili ya kujua hata mambo yetu ya dekania na maparokiani kwetu tunakotoka, maendeleo, na pia kujua kuna michango ya ada ya jimbo na dekania, kujua tunawezaje kuipata na tunaendeleaje katika utekelezaji. Sisi kama wamama, mama ili ukamilike kuwa mama unaanza kutangaza injili tokea nyumbani. Na baada ya hapo ina maana ukifungua mlango au geti unayeonana naye ndio unaanza kumtangazia injili. Na baada ya hapo tunashiriki pia kwenye jumuiya zetu na baadaye maparokiani kwetu. Kwa hiyo kama mama hujasimama nafasi vizuri kwenye familia, huwezi kumshirikisha mtu mwingine habari ya familia wakati wewe mwenyewe nyumbani kwako hujaweza kushirikisha ile familia ambayo inakuzunguka.
Asante sana mama. Nipende kukushukuru pia katika kushirikiana nasi katika Vipaji Online TV. Nashukuru sana. Haya. Mtazamaji wa Vipaji Online TV, bado tuko na WAWATA au chama cha wanawake wa Katoliki Tanzania ambao leo ni dekania ya Mbagala, ipo hapa katika parokia ya Kutukuka kwa Msalaba wakizungumzia ajenda mbalimbali. Na hapa niko na mwanamama ambaye atajitambulisha kwa majina yake, pia atatuambia anatokea katika parokia gani. Naam, karibu sana mama, unaitwa nani na unatokea parokia gani?
Naitwa Julian Anton Nawarera, natokea parokia ya Kizinga.
Sawa, asante sana. Hebu tufahamishe zaidi hasa katika parokia yako mnafanya, yani mnatumia jinsi gani ya kutoa elimu hasa kwa wale ambao tunaita WAWATA wachanga, jinsi ya kuwakuza na kufikia ile hali ambayo nyinyi mliopo hapa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, parokia yetu haina changamoto sana ya kutosha, ni watoto wetu waelewa, na sisi kama viongozi wa parokia tunasimama nao imara, kwenda nao kwenye makongamano aina mbalimbali na kufanya nao utume wa kila unaotokea wakihitaji, sisi ndio tupo kipaumbele kuwachangia na kufanya nao kazi. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu anavyotupigania na kutuwezesha na kufanya utume huo.
Asante sana mama. Nashukuru sana.
Haya, asante, nashukuru. Utume mwema na Mungu awabariki katika kazi yenu ya utume.
Amina, amina sana.
Naitwa Rosina Paulo, natokea jumuiya parokia ya Mbagala Kizuiani. Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na changamoto za wanawake katika parokia mbalimbali. Kwa hiyo tulikuwa tunajadili jinsi gani ya kusaidia parokia moja na parokia nyingine. Tunasaidia kwa kuwahamasisha wa vijana wengine kama sisi waweze kuhudhuria ili tuweze kuwa wengi, ili tuweze kutoa huduma kwa urahisi.
Basi nipende nikushukuru sana.
Asante.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Rosemary Luambano, ninatokea parokia ya Kilamba.
Mimi ni mwenyekiti wa dekania hii ya Mbagala. Leo tulikuwa na kikao chetu cha kawaida cha ratiba yetu ya utekelezaji, kwamba huwa tunakutana mara tatu kwa mwaka kwenye parokia mbalimbali. Dekania yetu ina parokia 8. Sasa leo hii ndio imekuja kutokea kwamba tuko hapa Kizuiani kwa Msalaba, lakini huwa tunatembelea kwenye parokia mbalimbali. Lengo kuu ni kushirikishana yale yote ambayo yanatokea kwenye parokia zetu, na tunataka tuyakusanye ili tuyapeleke kwenye jimbo, kwa sababu tunajua kwamba jimbo lazima inaanza kwenye parokia na dekania. Kwa hiyo lengo kuu la kikao ni hilo, kushirikishana yale yote ambayo yanatoka kwenye parokia, tunayachukua pamoja, tunapeleka jimbo, na jimboni tunapata maagizo ambayo tunaleta kwenye parokia zetu za dekania ya Mbagala. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo la kikao chetu, ni kikao cha kawaida kabisa.
Nashukuru sana mama.
Asante sana, kutakia kazi njema.
Asante. Mtazamaji wa Vipaji Online TV, ni kushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati. Ila nikukumbushe tu kwamba hapa leo tulikuwa katika mkutano wa dekania ya WAWATA, ambapo leo walikuwa na ajenda zao wakizungumzia mambo mbalimbali. Katika mkutano huu ilikuwa inajumuisha parokia 7 ambazo ni pamoja na Kizuiani, Mbande, Chamazi, Kijichi, Mbagala Kuu na nyingine nyingi ambazo sijakutajia. Pia nikukumbushe kuwa ukihitaji kuyapata matangazo haya tembelea katika YouTube channel ya Vipaji Online TV, na kama huja subscribe basi nenda kabonyeze maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, na pia utabonyeza kialama cha kengele ambacho pia kinaweza kukuwezesha kupata matangazo yetu moja kwa moja au na mengineyo yanayojiri. Mimi naitwa Winston Pastori, asante.